Naam, siku ya leo ndio ile tarehe 17 ya mwezi Mei mwaka 2023 ambayo Young Africans wanakwenda kukipiga na Marumo FC nchini Afrika Kusini. Kama ambavyo unafahamu ya kwamba mpira wa Kiafrika figisu ni nyingi kwelikweli. Kila kukicha utasikia figisu za hapa na pale. Hata Rivers United walilalamika kufanyiwa figisu, jambo ambalo halikuthibitishwa, lakini mambo yakawaangukia Young Africans na hatimaye kuambiwa walipe faini ya dola za Kimarekani 35,000 sawa na milioni 82 za Kitanzania. Sasa Marumo FC walipokuwa wakiingia nchini Tanzania, walipotua uwanja wa Mwalimu Nyerere International Airport, hawakutaka kabisa kupanda basi ambalo liliandaliwa na uongozi wa Young Africans kama wenyeji wao. Waligoma kabisa. Kwa haraka haraka, kitu pekee ambacho walikuwa wakihofia ni kwamba nahofia labda kuna figisu ambazo Young Africans wangewafanyia, na ndio maana walikwepa kabisa basi ambalo waliandaliwa na wenyeji wao. Young Africans hawakumind chochote, kwani ni kawaida timu mbalimbali mara nyingi huwa inatokea zinakataa mabasi ambayo yanaandaliwa na wenyeji wao. Hata Simba imewahi kuwatokea jambo kama hilo, timu kadhaa zimefika uwanjani, wanapopeleka basi lao, basi timu hiyo inakana kutumia basi hilo. Sasa imekuwa tofauti kidogo kwa Young Africans, wao wanaonekana kujiamini kabisa, kwani basi ambalo liliandaliwa na Marumo FC kuwapokea huko nchini South Africa, wao wamelipanda bila shida yoyote ile na wamelitumia kama usafiri bila ya shaka hata kidogo. Hiyo yote inadhihirisha ya kwamba Young Africans wanaamini katika kusakata kandanda ndani ya dakika 90. Masuala ya figisu za hapa na pale hawana time nazo, na ndio maana haijawapa hofu ya aina yoyote ile kupanda basi ambalo limeandaliwa na Marumo FC. Mambo ni moto kwelikweli. Je, unadhani kutumia basi la Marumo FC Young Africans wamekosea ama wako sahihi? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section.